Wote mnajua tuna tukio kubwa la kihistoria linakuja la mkutano wa SADC. Huu ni mkutano wa 39. Nchi yetu itakuwa mwenyeji, na mara ya mwisho tulikuwa na mkutano huu mwaka 2003. Kwa hiyo ni takriban miaka 16 tunakuwa tena na mkutano huu, tunakuwa mwenyeji na tunakuwa mwenyekiti kwa mwaka mzima ujao wa mikutano yote ya SADC. Kwa hiyo nadhani ninyi kama waandishi wa habari mna jukumu kubwa la kutoa ujumbe huu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa tukio hili. Maandalizi yanakwenda vizuri. Hadi muda huu tuliofikia, naamini kabisa kila kitu kitakuwa kimekamilika kwa ajili ya mkutano. Shughuli zitaanza tangu tarehe 4 mpaka tarehe 18 mwezi wa 8. Kutakuwa na matukio mbalimbali ambayo Wizara ya Mambo ya Nje watakuwa aidha wameshawafahamisha au watawafahamisha ile ratiba kamili itakavyokuwa. Lakini kutakuwa na wiki ya viwanda ambayo hiyo ndio itatangulia tarehe 4 na kwenda mpaka tarehe 8. Lakini baada ya hapo kutakuwa na vikao vya wataalamu, vikao vya mawaziri, mpaka vikao vya wakuu wa nchi na serikali hadi tutakapohitimisha tarehe 18. Sasa maandalizi haya kama nilivyosema yanakwenda vizuri, na baada ya tu ya kumaliza kuongea na ninyi pia tutakaa sisi makatibu wakuu kutafakari yale machache yaliyobaki, kuyawekea utaratibu jinsi gani ya kuyakamilisha. Na mimi nadhani katibu mkuu mambo ya nje, ni dhahiri kabla ya tarehe 4 ile mtakutana na waandishi wa habari. Tutakapokuwa tumemaliza kikao chetu cha Ijumaa tarehe 2, muwape picha kamili sasa, nini kitafanyika lini, wapi na kadhalika, ili wafikishe ujumbe kwa wananchi pia. Sasa shughuli kama hizi ndugu zangu pia ni fursa kwa nchi yetu, kwa sababu kwa mwaka mzima nchi zote za SADC kuanzia ngazi ya wataalamu, mawaziri na viongozi wa nchi watakuwa wanakutania hapa. Kwa hiyo kiuchumi ni fursa kubwa kweli kwetu, na hili ndio kubwa nilitaka wananchi walielewe, wasifikirie kwamba ni event ya wakati mmoja baada ya hapo tumemaliza. Hapana, tuna mwaka mzima wa kuwa mwenyeji. Wenye mahoteli watanufaika, wanaotoa huduma za vyakula watanufaika, wenye usafiri watanufaika. Kwa ujumla, kila mwananchi kuna jambo moja au jingine ambalo kwa kuchangia na yeye atanufaika. Sekta yetu ya utalii itanufaika vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mtusaidie kufikisha huu ujumbe kwa wananchi. Na kama kawaida yetu sisi Watanzania ni watu wakarimu, tuonyeshe ukarimu wetu kwa wageni hawa watakapofika nchini kwetu. Wafike, wafanye shughuli kwa amani, waondoke kwa amani, waondoke na sifa njema ya nchi yetu, wasiondoke na sifa ya kufanyiwa vurugu, kuporwa vitu vyao na kadhalika, matukio ambayo yanaharibu sifa ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu, nitaka tu nishare hilo na ninyi lakini fursa za kusikia mengine zaidi zipo, mtakuja mtaelezwa baadaye siku zinavyokwenda. Naamini pia kuna mafunzo ambayo waandishi wa habari wamepata. Natumaini ninyi wote mlikuwa kati ya wale mliopata mafunzo hayo, kwa sababu mnatakiwa kuripoti, kutoa taarifa ya hili tukio mkiwa na mtazamo chanya wa kujenga nchi yetu na kuipa sifa nchi yetu. Tusiwe wa kwanza kukosoa au kuonyesha kwamba tumeshindwa. Sababu tukitangulia sisi basi mnawapa ammunition na wale wenzetu wa nje kwamba hata waandishi wao bwana wanaona kwamba mambo hayakwenda vizuri. Sisemi yatakwenda vibaya, lakini kuna watu wengine kawaida yao ni kukosoa tu. Yawe mazuri yawe mabaya, lazima akosoe tu. Yale mazuri hayasemwi.
Yanatafutwa yale madogo madogo, maana hakuna jambo ambalo linaweza kuwa 100% perfect. Sasa kadogo tu kakiteleza ndio issue hiyo, unakuta ndio headline kwenye vyombo vya habari. Tuache huo utamaduni, nadhani hautusaidii, unatuharibia nchi yetu tu. Nimeridhika na maandalizi yako, mambo machache ya kukamilisha, lakini muda tunao, na ndio maana baada ya hapa tunakutana ili sasa tunapitia moja moja yale ambayo hayajafikia mwisho, tupeane muda wa kuyakamilisha kikamilifu. Lakini maandalizi yanaridhisha kwa kiwango kikubwa na tuna hakika mpaka muda ukifika kila kitu kitakuwa tayari. Karimjee pia tutakuwa na vibanda vya maonyesho na Gymkhana pia kule kutakuwa na mabanda ya maonyesho. Na idadi imekuwa ni kubwa, response imekuwa kubwa kuliko tulivyotarajia. Na maagizo niliyotoa ni kwamba kwa kila aliyeomba tumpe hiyo fursa, kwa sababu nia yetu pia ni na hiyo response kubwa ni nje pamoja na hapa kwetu, lakini hapa ndani ndio imekuwa kubwa zaidi. Na nia yetu ni kwamba tu promote product zetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo wageni watakao kuja watajua kuna product gani wanaweza wakazipata hapa nchini kutoka kwa wajasiriamali wetu, wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Kwa hiyo kila aliyeomba, nilichoagiza ni kwamba lazima apewe fursa ya kuja kufanya maonyesho ya bidhaa zake. Kwa hiyo hayo ndio maagizo ya ujumla ambayo tumeyatoa, na vibanda vitaanza kuandaliwa muda wote kuanzia sasa hivi kwa ajili ya maonyesho hayo ambayo yatazinduliwa rasmi tarehe 4 na tarehe 5 ni shughuli za maonyesho zinaendelea mpaka tarehe 8.